We present ourselves before you this afternoon in need of prayer. We present this family even as they mourn for the loss of a loved one. We ask that it's you, Lord, who will be able to comfort them even as they go through the hardships and the pain and the loss, that you will protect them, you will give them strength, and may your love and mercy reign in the family. We remember the friends, the relatives, family members, and everybody that has been able to attend, even those who are unable to reach. Lord, may you be with them, even as we come to the end of this ceremony, that you provide journey mercies as they go back to the various destinations. Lord, may your peace and love and mercy remain with the family now and forevermore is our prayer in Jesus' name.
Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, imekupendeza ya kwamba katika alasiri ya leo familia hii isimame mbele ya umati huu, sio kwa sababu Yesu wako na raha sana, lakini kwa sababu roho zao zimepondeka sababu ya ndugu yao kulala, baba yake kulala. Baba wa mbinguni, wewe ndiyo Mungu wa kuleta faraja katika roho za watoto wako. Wewe ndiyo Bwana wa kuleta amani, amani tosha katika mioyo ya watoto wako. Tunaomba ya kwamba amani yako, faraja zako, upendo wako ukae katika mioyo yao, wakiwa wanaelewa ya kwamba na sisi tukielewa kwamba kifo hiki hakingetendeka isipokuwa Yesu, mmoja wa wale watu ambao uliruhusu kuingia duniani akafanya jambo hili likatendeka hivi. Mahali alipo kama ako hai Yesu, tunaomba ya kwamba usumbue mawazo yake, usije ukampe amani ya kwamba ako sawa, lakini ateseke moyoni mwake na atubu dhambi zake. Yesu, ache aombe msamaha katika jina lako Yesu. Baba, tunaomba ya kwamba atakapoomba msamaha kama yule mwivi wa msalaba, na yeye apate kibali cha uzima wa milele. Baba, familia hii tunaiweka mikononi mwako, tunawatakia mema Yesu. Wakati wanapomuomboleza ndugu yao, Yesu wape amani, wape utulizo moyoni mwao Yesu. Zaidi ya yote Yesu, huyu kaka, huyu kijana ambaye baba yake ameenda, kamtulize roho yake, kamshikilie Yesu, ili katika familia hii yao ipate mibaraka kutoka mbinguni. Mungu umpe amani, umpe mibaraka, anapotoka, anapoingia, akuone Yesu. Maisha yake yaweze kuwa maisha ambao yanatazama msalaba wa Kalvari Yesu. Asante Yesu kwa sababu utafanya makuu katika familia hii, na sisi kama kanisa tunawatakia mema. Sasa naomba wasee wanyoshe mikono juu ya hawa. Wasee wote nyosha mikono. Hii mikono Yesu ambayo imeinuliwa, tunaomba ya kwamba Yesu, hii ni mikono inatangaza baraka katika familia ya Yesu. Mungu, ulinzi wako upatikane katika familia hii katika jina la Yesu. Ili Yesu, watoto wako wapate amani, watoto wako waone upendo. Na Yesu, zaidi ya yote, Wote wajiandae kwa ajili ya wokovu mkuu ambao unakuja. Mapenzi yako yatimizwe na jina lako liinuliwe katika jina la Kristo aliye Bwana na kiongozi wetu, na sote tuseme amen. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. God bless you. Mtaketi kwanza basi.
Naomba the family members mbaki kidogo. Family members, wazee wakiondoka. Asante sana. These are the immediate family members of our brother Charlie. And thank you so much for coming. This is the time that I wanted the son to Charlie to give his tribute as you stand with him. Before we call our two groups, tukusanye rongoli tukielekea nyumbani.
I'd like to thank each and every one of you for turning up to appreciate my late father. I am Martin Nyasura, firstborn son to the late Charles Nyasura, the late Jane Kimoina, and elder brother to the late Mark Nyasura. I wish we would be meeting under better circumstances, but this is how you're going to see me. It's the truth. And before I go any further, there's someone I'd like to introduce to the rest of you. Someone who was very close to my dad as well, all the way through till the end. And Ryan. He's a bit shy, so I'll just speak on his behalf. But Ryan is my half-brother. You can see the height runs in the family. So, yeah. Tuko pamoja. Sawa. And I think anyone else who needs to be introduced, what did you introduce? Unless I'm the last one to speak. But that being said, I'm 30 years old. My entire life, sikuwahi ona my father being admitted in hospital up until the attack that happened in June 2023. My father did not die in a car accident. He did not die of natural causes of old age. My father died of complications from an injury sustained right over here. And if anyone here was in any way involved in that, I want you to know two things. The truth never decays. Ukweli haiozi. And the truth is, malipo ni hapa duniani. It may not be through the investigations of this that leads you to court or whichever way, but one way or another, there's no way the death of that innocent man who was enjoying retirement with his elder brother is going to go without being neutralized. Outside of that, I'd like to say thank you all again for showing up. I appreciate you.
We can have our seats, then I'll call you back. Asante sana. Washika residents, where are you? Washika residents, a minute is a minute.
Habari zenu. Even being Charlie's follower, I am the secretary for Washika Residents, where we live. Charles Mboga, who is the treasurer, was here and he had to leave for a neighbor's funeral in Mosocho. So he left me to give his all the way when Mark passed away last year and today. We live as a family and we are always there for each other. We have a very special guest with us. He is our chief of security along the road and a very good friend to Charles. His name is James. So we would like him to give a word.
Jina yangu naitwa James Onyando kutoka Nyaribari Masaba, mahali naitwa Geteri. Mimi nakaa Moro Kamaura, napakana na Kiticha. Tuende upesi. Charles ni mzee mzuri sana. Tuseme familia ya Yosefe, tuanze James, tukuje Robert, tukuje Martha Mwarisi, tukuje Irene. The family is very good. Mungu awalinde. Na Soso yeye anabaki huko anapenda mimi. Soso ni mtu mzuri sana, naenda huko tunakula ndizi na yeye. Hata siku hii mlileta mtoto nakuwa anachunga Soso.
Tunaangalia TV na yeye. Anaambia James yuko kwa gate. Na anasema James yuko, nalala singizi. Nakaa hapo 20 years. Tunakaa na John na Charles na Robert na James. Hiyo family ni family mzuri. Sijui maneno yanatokea wapi ya Saitani. Analetea Charles. Charles ni mtu anakuwa anatembea anaenda ng'ambo. Kama anaenda nyumbani anasema James atakuja siku gani? Nakuja anangojea mimi, tunapiga story anarudi. Hata chai ndio anakunywa yake ya Charles. Mungu ambariki mahali analala, mwenye anafanya hiyo maneno Mungu ataona. Mimi ndio security officer ya hii barabara ya Wasika. Thank you, Mungu awalinde.
Mwaka otaelezete byeriboti ebimo kumwakera tinko. Emiaka yayo otemire. Ente kekeri kiororo. Usimukate ng'a ni kiororo ii. Yang'ora. Okay. There is a committee. Our committee that was taking care of all this program. With due respect, naomba wakuje. Committee members who are taking care of this meeting led by our able chair, naomba waweze kuja. If I cannot appreciate you guys, you've done exemplary good. Mungu awabariki. You're wonderful people. Kama si nyinyi, hatukuwa tumefika hapa. But we thank God for always leading you guys up to this time. Aiweke kamera yako pia. Because you are wonderful people, I love to give each one of you a mic to speak. But mkiangalia muda, things are running out of place. If you won't mind, niruhusu nimkaribisha our chair, our able chair, to speak on our behalf, because I'm having a lot of people here and a lot of pressure whom I want to call. Chairman, inga yale. Nakimwaka. Tebango.
Hello mama, ongea.
Let connect with the Bluetooth there. Akiwa ready, then mama atazungumza pamoja nasi. Iwa chairman. Karateba, mong'ina magoteba.
Tiga ntebege nabakwanire mwensi mbuya more. Iga, this is my second time to come up here. But like most of you, I am many things to Charlie.
When you are ready,
Charlie was many things to us, besides being friend, family, like brother, son, father, and so on and so on, grandfather.
Iga na abaminto tiga toreme intwe ntobwati kende na obobe onde bonde bwensi ase onde, obwanchani bweka na Nyasaye mbuya mono.
Okay, I'll mix Kiswahili na English. And today, mine is about the two commandments. One, thou shalt not kill, and that's the sixth commandment, and thou shalt not covet your neighbor's property. As you all know, Charles worked very hard, and when time came, he retired here. COVID ikampata huku na akasema kwa heri kwa Nairobi. Alifanya kazi nzuri. Romans 12:19, vengeance is for the Lord. Do not avenge. We forgave you, whoever did it, but we know God shall avenge for us. Charlie was, but the good thing about Charlie, he chose to live in his own terms and God's terms. He did not live when the people, the hand of man, wanted him to live. And I can tell you, The injuries that Charlie suffered, for him to be alive for 2 years and 9 months was God's minute. And as he lies there, you can see he's so peaceful. He just went peacefully. He stood up, sat down, lay back, and that was, he forgave that those wanted him to live on 13th June 2023. Rabin, we shall be with you, we will be with you. As you are away, we've taken care of your dad, and we shall continue taking care of you. And always reach out. This family you see here, where your people and your mom's family are your people. Do not shy away to reach out to us. My final one, let us all learn to work hard for ourselves. Our father worked so hard to get what he has here. And as the pastor said, we are gonna live in pajamas only. We are not gonna take this land or whatever was left behind. So just work hard, enjoy what you have. When it's time to live, just live peacefully and do not go to take other people's lives or their property. That's all we beg of you. And please, let us live in peace. We are peaceful people. Our father was peaceful, and we have lived well in the community here and in Nairobi. So that's what the family begs of you. Rabin, you know your dad very well. He was a peacemaker. He was a man who loved everybody. Charlie would always say, "You, my friend, don't do that." He always told everybody, everybody was his friend. And that is what we would like you prosper and live your father's legacy and your father's good heart. So I hope the next time we're here, it will be joy for everybody. We shall come, meet with our neighbors, our friends as you are here today, and have a good time. And we thank you from 2023. You've been with us. You've walked the journey with us. We don't take it for granted. A bill of 6 million, you cannot do it yourself. We all did it. And for that, we shall be forever grateful for the 2 years, 9 months we spent with Charlie every day. It made us all close as a family. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Shao Mweu. Mimi ni rafiki ya Jane Oisebe. Tulikuwa shule pale high school na tukaenda na yeye college. For me nasema pole sana kwa Rabin na mama ambaye yuko Nairobi for the loss of your father. He was like a brother to me, being that Jane was a very good friend of mine. Kwa hivyo tuko pamoja and may Charlie rest in peace. Asante.
Thank you, committee. MC, nashukuru for the time you have given us. Sema tuongee zote, but hao ambao wameongea kwa niaba ya sisi wote. With the permission from the family through Jane, I'd been requested to give a vote of thanks. With the permission from the committee. Okay.
Mahali popote Kenny yupo, mwambie anahitajika hapa kwa familia.
Minto mwanche mosesenie omoigwa oyo one otigaire bweka. Baibori mbaiyo, momura omwabo orenge babere natimoka. Minto mwanche mosesenirie mchwa, hebu just a second tupige hata picha. Huyu kijana Mnamuita Rabin. Officially katika record anaitwa Matthew. Jina Rabin ni mimi nilimpatia Rabin kwa sababu I loved Yitzhak Rabin, ule alikuwa waziri mkuu Israel. When this young man was born, mbali na jina Matthew, nikamuona na nikamtakia na namuombea akuwe kijana wa nguvu kama Yitzhak Rabin. Nimetembea Israel mpaka nikaenda Yitzhak Rabin. So this young man, hiyo jina Rabin ule amemuita sio mwingine, sio mama yake, sio baba yake, sio nani, ni mimi. Omoigwa oteni tutokumosesenia. Omoigwa ngwakware. Omoigwa tosesenirie Nyasaye egesaku usengerwa. Thank you. God bless you. Moigwa. May God bless you. Ukuwe kama Yitzhak Rabin. He was a prime minister. Akarudi mara pili, twice. After 15 years. Na wewe. God bless you. Thank you.
Ananchi naikire miaka gosese nakoganirwa wasi bantu wasi ya ng'ombe. Now I would like my brother Jim to introduce the family. Then he will give a few wawili hivi waseme jambo, then umrudishie tumalize.
Asante sana Bwana MC. First I would like to thank watu wote wale wamekuja hapa leo kuomboleza na sisi. Najua kupata time kuja mambo kaa haya, wengine wametoka mbali sana. Hatuwezi jichukulia tu hivi hivi. Hawa ni watu wamejitolea, and especially watu walikuwa wanafanya kazi na Charlie, Bwana Hukumu, hiyo team who have been with us toka siku ya kwanza wakati tulipata haya mambo, wamekuwa wakitusupport throughout. Na huyu ni mtu wa support, ni mtu aliretire na akaenda, lakini bado wanamrespect kwa sababu ya vitu alikuwa anafanya huko kazini. So asante sana, najua mmetoka mbali. Sasa ningependa ku introduce hawa wamesimama hapa. Nianze huku na nimalizie huku. Wa kwanza hapa anaitwa Ryan, vile Rabina aliwaambia ni half brother. Wa pili anaitwa Sydney Mokua ama SM, wale walikuwa wanajua baba alikuwa anaitwa SM, lakini ni Sweeney Manase. Huyu ni SM na ni kijana yangu wa kwanza. Wewe nitakuruka kwanza. Na huyu ni mtoto wa Charlie anaitwa Rabin. Hiyo ni nickname, lakini ni Matthew Nyasura. Alafu my sister Jane Kerubo. Alafu next to Jane huyu ni Alice. Original name ni Onsarigo, kutoka kwa Onsarigo mwalimu, lakini sasa anaitwa Alice Gekonde. Gekonde ni yule yule rasta ndio Gekonde. Next to Alice, huyo ndio Sweeney, ndiye alichukua jina ya baba yangu ama baba yetu. Yule mwingine anaitwa Tommy. Tommy na Sweeney ni mapacha, walizaliwa siku moja. Hawa ni watoto wa Robert Gekonde.
Mokogoti, ndio Mokogoti. Yule wa mwisho okay. Yule wa mwisho ni Kenneth Maraki. Huyo ndio second last kwa familia. Alafu kuna kijana mwingine, sijui ni kuita kijana ama mzee, anaitwa Kenyambi. Kenyambi, simama watu wakuone. Huyo kijana ni rafiki sana kwa Robert, na tulikaa na yeye kwetu tukamuita Kenyambi. So he's our brother actually. We can say that. Alafu Ososi, Ososi simama. Huyu Ososi amekuwa na Charles tangu hii kisa ilitokea. Yeye ndiye anakaa na yeye, alikuwa analala na yeye hapo, na alikuwa hapo hiyo siku wakati Charles alituaga. So asante sana Ososi. Ososi ni kazini yetu. Asante. So mimi ni hii mambo ikifanyika, wakati wezi walikuja huko, hata sijui ni waite wezi ama watu walitumwa, kwa sababu walikuwa wanajua exactly where we normally sit. Tulikuwa jioni tunakaa pamoja tukila, wakati wa kuenda kulala kila mtu anaenda kwake analala, lakini siku hiyo hatukuwa tumeenda kulala. Wakaja around 11, 11:30. Kitu walifanya, walivunja mlango tukiona. Charles alikimbia kwa mlango wakati mbwa ilibweka, alikimbia huko kuona ni nini inaendelea. Wakaona watu wengi wanatoka kutoka kwa kona, walitoboa shimo kwa fence wakaingia, na walikuwa wanaenda in a line na procession. Charles na mwingine anaitwa Ezekiel, tulikuwa na yeye, wakafunga mlango immediately hiyo ya chuma. Lakini hao watu vile walifika tu hivi, walianza kuvunja mlango na nyundo zile kubwa, kaingia. Vile waliingia na mlango ni Charles. Mimi wakati niliona mlango imeanguka, nilikimbia nikazima taa ndio pengine cause confusion, lakini walikuwa prepared, walikuwa na torch kubwa nyingi, na wakaanza kutupiga. Charles vile yeye ndiye alikuwa wa kwanza, mi nilikuwa nimekimbia nika switch taa off, nikaingia kwa room ingine hapo. By the time wananitoa ndani hiyo room walivunja na hizo nyundo ndio wakanitoa. Wakati wamenitoa kwenda kwa sitting room, napata Charles ako chini, ameambiwa akae hapo. Already wamemgonga, I think walimgonga several times, na ni vile najua Charles alijaribu kupigana nao, lakini wakamweza. Sasa wakati nililetwa na mimi niliwekwa hapo, we were kneeling. Huyo jamaa alikuwa amebeba AK-47 hapa na alikuwa na nyundo. Okay, wacha inanisumbuanga, wacha ikae.
Acha hiyo story isiendelee, but mimi kama nephew, rafiki ya Uncle Charlie, mimi kama cousin ya Matthew, mimi kama kijana ya mzee hapa, mimi kijana naweza sema kifungua mimba, kijana wa kwanza, grandson wa Senior. I just want to make it very clear. It is not good. As you can see, it is not good. And the perpetrators, I think, to cut the long story short, you know yourselves, kama mlitumwa na wenye wanawajua. This is an open secret. I will put it this way. As Matthew said, the truth never decays. And when the day will come, as God said in the Bible, if you live by the sword, I shall not finish. Wherever you are, repent your sins. Thank you.
Sarabina ongea.
Asanteni. I won't belabor the point. Sitasema mengi kuhusu hii maneno, imesemwa ya kutosha. Mama, tunasema pole. Our mother. Vile Mungu atapanga, vile wachungaji wamesema, Mungu atapanga maneno yake, lakini sisi pia binadamu tutapanga maneno yetu. So napatia mwenzangu tunafanya na yeye, anaitwa John aka Horse. Hiyo ni assignment amesema tumechukua, na hiyo ni kazi anajua kufanya. So I won't say much, we shall move from there. John yule Meru alikuwa hapa, so we shall move. So I'll leave it at that point. Thank you very much.
Pole, huyu nilisema nimemwacha kwa sasa ni mke wangu Irene. Lakini wacha aseme machache.
Sina mengi ya kusema, I already talked, but I want to say one thing. I really didn't want to talk about Charlie or the incident that happened here, but I want to say so that we be good people. That man was our friend, truly a friend. Like Alice and I, he didn't take us like in-laws. You tell us anything. That was a good man. He was left two boys. One was 2 years and the other one was 4 years. Miaka 2 na mwingine miaka 4. Sisi sio wenye tulilinda hao watoto vile Charles aliwalinda. Charles alitoka kazi 4:30 every single day. Alishe watoto wake, aulize where are the boys and all that. Wanaume wa Kisii wengi, hata wengine wangekuwa wameoa. Lakini Charles loved his boys dearly. Huyu mwenye kulala walikuwa wanalala na yeye, akifika hata wakati akija kulala walikuwa na babake. Alikuwa kana roll kwa kitanda kama mtu mdogo. A man took care of his children alone with a lot of determination, with a lot of problems of being a widow. And then Charlie came home, hakuchokoza mtu. He always walked around here, planted his maize here, and sold it to human beings. Us, he gave us, all of us benefited. And somebody with an evil mind One who was not brought up well or who made bad choices decides to end his life like that. Somebody's child, a man who is a father maybe, took nyundo ile ya mjengo to hit Charles several times. Charles was even so slim. And then with the blood like that, they left them there, knowing wamebleed, wamekufa. From 11 o'clock, they were rescued at 3 o'clock. By the time we got them to Nairobi, it was 8 o'clock. And there are some people here. You woke up very early in the morning. Nobody had told you what has happened, but you were posting things on Facebook. You're posting people instead of asking where are they? Can we run and help? Kama muogopi Mungu, muogope. Because that man there survived. Kutoka kwa hii nyumba kufika Keroka, Keroka hakukuwa na matibabu, kufika Kisii, that was a miracle. And some brain a bit died. And then from Kisii to Nairobi, that was another miracle. To come out of that theater room were two miracles. And he had about 4 strokes and he survived. Charlie survived, had a routine. Charlie was okay. That was a good man. Yule ajui huyu alikuwa mtu mzuri. And may I also say, this family is a good family. How many families live together in harmony? How many families do that? This is a good family. Whoever has a grudge, bad feelings, can you bury them? Because you are so poor of character and you will never see the heavens. You need to repent. May God help you see the right. For us, we forgive you a long time ago. As we say bye to that man, pray for his children. Pray that they may prosper. That was a good man. Anacheka na kila mtu. May God bless you.
Yeah, finally, I would like to say that the way my wife has said, we have forgiven these people. They were all covered. We don't know who they were. Lakini Mungu alikuwa hapo, aliona, anawajua. Hiyo kazi hiyo tumewaachia Mungu. Asante.
As the family takes their seats, nyumba mkae.
So, fellow mourners, allow me to mention the following people and groups as a way of special thanks. From this community here, Saisi of the Nyumba Kumi in Ribwago, who took Jimmy and Charlie to hospital and indeed gave them a lease of life. Then Dr. Wekesa and Dr. Ochanda and the staff of Coptic Hospital. Friends of Amboseli in Nairobi, those are the neighbors of the Oisebes. NCPD colleagues, the ones, the colleagues at the former workplace of Charles that James mentioned, with Robert Okumu, who visited him daily. Then the church at Lavington, the Adventist Church, together with the elders. Neighbors on Washika, Cardinal Otunga friends, one of them was here, is our MP here, Patrick Osero, and their colleagues.
From Cardinal Otunga. Then James' classmates at Kenya High, class of 78/80. Lenana School, I believe these are Jimmy's schoolmates from Lenana. Baraton University comrades, these are colleagues of Gekonde, Robe, from school. Then the IRI, IRI staff, these are colleagues of Robe. Ososi, who was here, who has stayed with Charlie during all this time. The committees, all the way from 2023, chaired by Uncle Ndimu, who unfortunately today was not able to be here, James Ondimu, and Ken Munari. Sons, Mark and Rabin and Brenda. The Kingoina family, those are the in-laws of Charlie. Smart Printers, the Better Water for the supply, provision of water. Violet and the team for the tea and the mandazi. Today's choristers, Umash, Exodus, Neville for providing the beautiful flowers free of charge. Kenyatta Hospital, Neurology Ward. Eric Abuga and Victor for videography. All our friends in the family. Our MPs, Patrick Osero and Charles Njoki. Thank you.
Asante sana our able chair for giving thanks. Kila mtu alipewa eulogy. Take your time to read it and know who is Charles. Kwa hayo yote ningalisema hivi kwa wote ambao walifanya hicho kitendo pamoja na hata kuna wengine wamefikiria kwenda kufanya tendo lingine kwa watu wengine. Tafadhali, tafadhali, achana na hayo mambo, njoo kwa Yesu apate kukusamea. Mugusia agoteba iga musukwani makweli agesimba wali bwa Maria nyabwabora. Nami nawashukuru as the master of ceremony of the day, you have given me humble time. I've never seen such a wonderful mourners. It's because of our brother Charles. He was a good man, as from the eulogy. Even last time when we were burying his son, indeed, he was a good man. Kwa haya yote, naomba zote tusimame. Tuimbe wimbo namba 269, nikimwomba Pastor Anyona akuje hapa. Tukimaliza wimbo atatufanyia ombi. Tutaenda pale familia na Deboro cha Sali na kake. Watu wengine mtasalimiana hapa, tuwape nafasi ya kuelekea manyumbani, tukipea familia nafasi ili waweze kufanya jambo pale. Titorina obomenyo omo chetori aiga toremiwe asenganeyo toganyomo che ogocha toganyomo che ogocha titorina bomenyo toriyomo che orache Zioninka yomonene oko meka miaka
Yonsi okomeka miaka yonsi obomenyo bwo rembe baturewa batimoke onye nabwate chimbabanko irurukana renge ingiruru kentimoke omoyo nekira iwo omo nene umanyire konda kore obuya bwaye nerogoncho reraingaki eyugo timboka kwane.
Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, kwa kweli hatuna budi kulishukuru na kulihimidi jina lako Yesu kwa sababu ya hafla ya siku ya leo kumuaga mwenda zake Yesu. Asante kwa yote, programu zote vile zimeendelea tangu mwanzo mpaka sasa tunakaribia mwisho. Yesu, watoto wako walitoka sehemu mbalimbali kuja kufariji familia hii. Tunapofumukana masaa haya Yesu, omba ya kwamba amani yako iandamane pamoja na wao, usafiri mwema, wafike salama salimini. Mungu wa mbinguni, familia hii iendelee kubarikiwa ndani yako, na zaidi ya yote waendelee kusogelea karibu na msalaba wa Kalvari. Baba, asante Bwana kwa sababu ya ndugu Boazi kwa kuendesha program hii. Mungu mbariki Yesu, endelee kumtia nguvu kwa sababu ya kipawa hiki Yesu. Sasa basi tunapoenda maziko, kuwa pamoja nasi, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Kristo aliye Bwana kiongozi wetu. Amen.
Sasa naomba tuende pale. Asini ni mogenara ochire, I spare minute.
Abantu baminto, pole for the loss. Tumekuwa mambo mingi hapa Borabu. Mimi naitwa Hilary Abuya na nimekuja kusema pole kwa familia hii, na nimekuja na Mheshimiwa Obis Dola ambaye anawania kiti ya MP hapa Borabu. Naomba aseme pole, alafu tuweze kwenda kumaliza, na pole sana kwa kuchelewa.
Asante sana, pole sana kwa familia. Venye mmesikia anaitwa Davis Obiero Ogari. 2022 niliuliza MP hapa Borabu na bado I'm aspiring MP 2027. So kitu naweza acha hapa, naweza pole sana na Mungu awabariki. Sina mambo mingi, sikuja siasa leo. So vijana na watu wote, kitu naweza waomba saa hii, mshike kura, na hiyo kura ndio itaamua viongozi mtachagua 2027. Asante sana.
Angero ngolire niko mwanya orunge ebesa naende buchia manoti. Gose bono.
Tunapotazama vile mwili wa ndugu yetu unateremuka, ni dhahiri ya kwamba vile tulisoma ama vile tulisema katika ibada ya kwamba nasi tukumbuke kama Yesu hatarudi, pia hivi hivi tutateremushwa ili tukae ndani ya haya mavumbi mpaka asubuhi moja, wakati Yesu ataita wafu kutoka kwa mavumbi. Je, utakapoteremshwa namna hii utakuwa umemwamini Yesu? Kwa maana Kumbukumbu Mwenda zake asipo tena, hatafanya uamuzi tena, ama hatafanyiwa uamuzi, kwa sababu kile alikuwa ameamua ndicho amepumzika nacho mpaka Yesu arudi. Ndugu na dada zangu, ni kwamba kama hujamwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, na wewe fanya uamuzi mapema kabla ya kuenda kama vile ndugu ameenda. Uamuzi ufanye sahizi ukiwa na uhai. When you have the breath of life, make a decision for Jesus, because Yesu ameshinda kifo. That's why we trust. Otherwise, if Jesus was not to rise from death, hatungekuwa na ujumbe wa kupatia watu wa ulimwengu. Mungu atubariki sana, tufanye uamuzi. This is it. Nafasi kidogo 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 tu tena turudi ili watokelezea hapo. Haya, thank you. Mungu amesema katika maandiko ya kwamba sisi ni mavumbi na mavumbi tutarudi. Leo haya yametimika katika maisha ya ndugu Charles kwamba yeye atakaa hapa ndani ya mavumbi, mwili wake utakaa hapa mpaka Yesu arudi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Now it is time marking to bury your dad. Accept in the name of Jesus. Thank you so much. Tukubali ya kwamba ndugu yetu ameenda kuwa pamoja nasi katika maisha haya mpaka leo hii. Anayetaka kukusanywa saa hizi kidogo bali ya kwamba okay. Maybe you have the back.
Okay. Basi. Oh, ameruhusu. Ameruhusu. Okay. Sawa sawa. Kuna mwingine anataka kurusha na okay. Okay. Haya. Haya. Okay. Haya, fundi wa mitambo sasa, wakati ni wenu. Nafikiri sasa tunamalizia. Okay. Haya. Basi tutaweka hivi tumalize, fundi wa mitambo utamaliza. Mukimaliza tutaweka maua, alafu tufanye ombi la mwisho kwa nyumba. Ndio mambo yalivyo kwa familia. Basi wanaotusaidia sehemu hii sasa tuongoze katika sehemu hiyo.
Haya, brothers and siblings. Leta hiyo yenu. Wapi nani ameenda wapi? Mbele yako wapi? Basi leta yenu. Simama hapa, muangalie hapo mbele. Kamera iwasoma.
Okay, there you are.
Haya.
Proceed.
Haya. Haya. Okay. Sawa. Ehe. Aunties and uncles. Inchugo chainu mwete kurwa ebagweta kurwa kurumana.
Pass.
On behalf of the elders. Ehe. Ndio hao, angalia picha. Haya. Thank you so much. Haya. Haya. Wale ni nephews. Oh, na nieces. Haya. Kuleta. Mtageuka hivi. Mtageuka hivi.
Get a group photo first.
Mtageuka hivi.
Get a group photo first, all of you. Nephews and nieces, yes.
Haya. Ehe. Basi weke.
Proceed on now. Proceed.
Weke. Haya. Haya. Haya, in-laws. In-laws. Haya. In-laws.
Okay.
In-laws, eh.
Okay. Okay, in-laws.
Haya.
Okay.
Haya. Very good. Haya. Kulikuwa na ya kanisa? Okay. Haya, ya kanisa na sisi tupee na mzee hapa. Sisi on behalf of the church. Haya. Na sisi tutaweka kwa niaba ya kanisa. Haya, imeingia? Okay. Haya, haya. Very good. Sasa marafiki na kila mtu. So, what will be? Ukimaliza hivi utafanya ombi la mwisho na familia kwa nyumba. Basi tumalize hiyo kipindi. Haya. Okay. Thank you so much. Asante sana. Ukipata ua, we dunga. We weka tu. Weka tu. Family, family, tuende kwa nyumba sasa. Taenda tu kwa nyumba.
Oh, you put?
Oh,
On Mark.
Haya. Ngobakwani ale totaete tosaba ogosaba kwa mwaliga anda acha kobakwani. Matthew. Matthew. Karanju. Tukimaliza tukitoka kwa nyumba kuna picha. Kuna picha. Haya, kuja.
The other side. Madam, excuse me. Should have gone the other side. Thank you. Yes. Okay, proceed. Proceed.
I'd almost forgotten. Okay. But the ground is hard, they can't just. Natasha, Natasha, bring those.
Nakuona. Proceed, Jeff. Yes.